This is BMTV online channel.
Kwa Nkonje tumechelewa kwa tumekamatwa na polisi, lakini umma umetusubiri. Tumechelewa kufika, hatuna muda. Watu wamejaa, darasa limejaa mpaka wengine wamefurika nje. Wanahitaji mabadiliko. Na hapa njia panda hapa tulipoenda usiku tulipomalizia Mkata, watu wamefurika. Kikao cha ndani, ofisi ndogo, watu wamefurika nje. Sasa polisi wanashindwa kutuuliza kama wakiita hicho kikao cha nje au cha ndani, maana sisi tuko ndani ndani, lakini pameshajaa, watu wako nje. Sasa wanashindwa kutuuliza, wakituuliza tunasema mbona sisi tuko ndani, na kuwatoa wa nje wanashindwa kuwatoa wa nje. Tumekaa pale tunazungumza, watu wanahitaji mabadiliko. Kwa hiyo ndugu zangu wanakafu, tujipange kuleta mabadiliko, sio kulumbana kwenye mitandao ya kijamii, sio kumalizana na kutukanana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mimi nashukuru ni BBC, born before computers. Mambo ya mitandao siyajui. Kwa hiyo kama mnanitukana mimi sina habari. Endelea tu, mimi wala sijali. Na ngozi ya tembo, na ngozi ya tembo utanitukana, nimetukanwa sana. Nia yangu anaijua Mwenyezi Mungu. Nia yangu ya dhati anaijua Mwenyezi Mungu. Mimi siogopi haya malumbano, utanitukana, lakini mimi nadai haki sawa kwa wananchi wote. Kwa hiyo wito wangu vijana, wito wangu tujenge chama, na watu wanaojenga chama wako huko. Unakwenda unamkuta mtu hapati chochote, lakini anashughulika, anajenga chama. Unakuta watu wamekusanyika, pamoja na hali ngumu ya maisha, watu wamekusanyika, watu wanahitaji kufunguliwa matawi, mpaka vyombo vya dola vinazuia tusifungue matawi. Ndugu zangu, nchi inahitaji mabadiliko. Nchi inahitaji mabadiliko. Watu hali zao ni ngumu. Ikiwa tutafanya kazi ya dhati, hawa wahanga tunaowakumbuka leo, waliopoteza maisha kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, utawala bora, namna ya kuwakumbuka ni kuongeza juhudi zetu za kuleta mabadiliko, kwa sababu CUF ndiyo itakayoweza kuleta katiba yenye misingi ya demokrasia. CUF ndiyo itakayoleta tume huru ya uchaguzi, na siyo ndiyo itakayoleta utawala bora unaoheshimu sheria na kuheshimu haki za binadamu. Na waomba ndugu zangu, tusikate tamaa. Na wito wangu kwa Rais Magufuli, ndugu yangu, sisi tunatambua wewe ndio rais, una dhamana, una dhamana ya kujenga mazingira ya kuendeleza demokrasia. Vyama vya siasa vipewe uhuru wa kufanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria. Polisi wasipoteze muda kufuatilia vyama vya siasa. Pesa hawana, mafuta kidogo. Kuna wengine walikuwa wanatufuata njiani, mafuta yakawaishia, wakashindwa kumaliza shughuli ya kutufuatilia. Kwa hiyo tunahitaji washughulikie kutafuta majambazi. Lipumba sio jambazi wa kumweka kwenye karandinga na kwenda spidi 160 170. Mnaweza mkapata ajali ya bure. Rais Magufuli, jenga Jenga uwanja wa kisiasa ulio sawa, pamoja na mapungufu ya sheria ya vyama vya siasa, lakini sheria ya vyama vya siasa imetoa haki na uhuru wa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Ndipo tunapoeleza sera. Na tukumbuke maneno ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisisitiza msingi muhimu wa amani ni haki. Kama hakuna haki, hapawezi kuwepo na amani endelevu. Pawepo na haki au pawepo na juhudi za wazi kwamba haki itatendeka. Juhudi za wazi za kuwa haki itatendeka ni pamoja na kuruhusu vyama vya siasa viweze kufanya shughuli zake za mikutano ya hadhara bila kubughudhiwa. Tunahitaji uchaguzi mkuu wa 2020 usiwe chanzo cha madhara, iwe ni eneo la kuendeleza amani. Sisi kama chama, Baraza Kuu limeshaeleza, tutaweka mgombea wa urais, tutaweka wagombea wa ubunge nchi nzima, tutaweka wagombea wa udiwani nchi nzima. Tunachohitaji ni kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki, wapiga kura kauli zao ziheshimiwe. Hiyo ndio msingi imara wa kujenga amani ya kweli.
This is BMTV online channel.